Yes, ni Septemba 26 visiwani Zanzibar, majira ya saa 2:30 za usiku, mchezo kati ya Simba dhidi ya Azam FC. Ukiutazama kiufundi mchezo huu utakuwa ni mchezo ambao nje ya uwanja unaonekana ni mchezo mgumu sana, lakini ukifuatilia Azam FC anapocheza na Simba katika michuano yoyote kwa maana ya ligi kuu ya CRDB Federation Cup ama michuano mingine, tunaweza tukajikumbusha Simba ambayo ilikuwa ina weakness kubwa, ilikuwa ina mapungufu mengi katika maeneo tofauti tofauti, eneo la kiulinzi, eneo la goalkeeping lenyewe lilikuwa na in and out, lakini pia eneo la kiungo bado kulikuwa hakuna performance nzuri, lakini pia eneo la ushambuliaji la Simba lilikuwa haliko vizuri katika season iliyopita. Kwenye michuano ambayo ilirejeshwa upya kwa maana ya michuano kombe la Muungano, zilikuwepo timu kutoka visiwani Zanzibar na timu kutoka huku bara, lakini mwisho Young Africans ya kushiriki kwenye ile michuano, lakini timu zote ambazo zilipaswa kushiriki ziliweza kushiriki. Hii ni kulingana na Young Africans, yeye alikuwa ana focus sana na masuala ya ubingwa, lakini pia alikuwa anajiandaa na kutetea ubingwa pia wa kombe la TFF Federation Cup. Kwa hiyo hakuweza kushiriki, isipokuwa kwa Yanga, kwa Azam na Simba wao waliweza kushiriki pamoja na timu zingine ambazo zilikuwa zinatakiwa kushiriki, zote zilishiriki, lakini fainali walikutana Simba pamoja na Azam FC. Tunaizungumza Azam FC ambayo msimu uliomalizika inawezekana tangu wamechukua ubingwa hawajapata nyakati bora kama zile ambazo wamezipata katika msimu uliopita 2023-24, msimu ambao wameweza kutenganisha majanti wa hapa nyumbani Tanzania wa NBC Premier League kwa maana ya Simba na Yanga, yeye akawa katikati kumnyima nafasi Simba ya kwenda kucheza michuano ya kimataifa si jambo dogo. Kwa ili ufanye hivyo, maana yake inabidi uwe na performance ya hali ya juu sana, uwe na kitu cha ziada sana. Azam FC aliweza kufanya hivyo chini ya coach Yusuf Daba pamoja na Bruno Ferri. Performance nzuri sana kwa Faisal Salum na wachezaji wengine. Lakini Azam hii ambayo tumeimwagia sifa katika season iliyopita ilishindwa kuifunga Simba katika mchezo wa fainali dhidi ya Simba, mchezo ambao ulifanyika kule visiwani Zanzibar kama kawaida. Mchezo huu ambao unaenda kufanyika pia wa NBC Premier League, Azam alishindwa kumfunga Simba, ile Simba ambayo ilikuwa inaaminika ni Simba ambayo ina makosa mengi, Simba ambayo ina concede magoli mengi. Unaizungumza Simba katika maisha yake haijawahi kuruhusu magoli kama ambavyo imeruhusu msimu uliopita. Kwenye michezo 30 ya ligi kuu soka Tanzania bara umeweza kuruhusu almost magoli 24 25, kitu ambacho huko nyuma huwezi kuona Simba imeruhusu hivyo. Nyuma yake Simba waliruhusu magoli almost 10 na kitu hivi, hayakuwa mengi kama msimu uliomalizika, lakini Azam FC ni miongoni mwa timu ambazo ziliruhusu magoli machache, lakini Azam walishindwa kufunga Simba ile. Can you imagine Simba hii ambayo ni ya David Fadlu? Kwanza ni Simba ambayo imechachuka kweli kweli, lakini tazama turn up ya wachezaji kuanzia eneo la goalkeeping, Musa Kamara Pinpin, mmoja kati ya walinda milango bora kabisa nafikiri to me. Huo ni mjadala mwingine wa Kamara pamoja na Djigui Diarra, lakini mmoja kati ya walinda milango ambao wako kwenye ligi yetu wenye thamani kubwa, Pinpin Kamara anaweza kucheza kwa miguu, lakini pia anaweza kucheza kwa mikono na kimsingi ni sweeper. Sweeper maana yake kwa ufupi zaidi ni goalkeeper ambaye timu inapokuwa iko high pressing, kwa maana imepanda juu, na yeye pia anaweza akasogea juu, eneo la juu kidogo kwa ajili ya kwenda kuongeza numbers endapo Simba akipoteza mpira wasipigiwe counter attack. Mfano mzuri, tazama goli ambalo walifungwa Ahli Tripoli, goli la Edwin Balua. Yule golikipa wa Ahli Tripoli kama angekuwa ni sweeper, maana yake ile counter attack ilikuwa inakufa kirahisi sana. Maana yake wakati Ahli Tripoli wana idadi kubwa katika eneo la ushambuliaji, kwa maana katika box la Simba, Pinpin golikipa wa Ahli alipaswa kusogea juu kidogo ili kusudi watengeneze triangle pamoja na Thierry Manzi na center back mwingine, itengenezwe pembe tatu, triangle yenye pembe tatu na goalkeeper. Sasa kama huna sweeper alafu unafanya high pressing, maana yake mfumo wako hautakuwa high. Kwa moja kati ya eneo ambalo Simba wamejiimarisha sana msimu huu kulingana na msimu uliopita ambapo Azam FC alishindwa kumfunga Simba ni eneo la goalkeeping, lakini pia hata eneo la kiulinzi. Abdulrazaki Hamza, mmoja kati ya vijana ambao ni zao la Tanzania, wanafanya vizuri sana sambamba yeye na Che Malone Fondoh katika eneo la kiungo. Kama kuna sehemu ambayo Simba wana utajiri basi ni sehemu hiyo ya kiungo. Kuna Deborah Fernandez Mavambo, kuna Yusuf Kagoma, Kuna Fabrice Luamba Ngoma, Mzamiru Yassin kiungo punda, sambamba kabisa na Augustine Okejepha yuko katika hilo eneo. Kwa hiyo kuna lundo la wachezaji ambao wako humo ambao wanafanya vizuri sana. Eneo la ushambuliaji hakuna namna ambavyo utasema Simba kuelekea mchezo dhidi ya Azam wana weakness. Hapo una Joshua Mutale Budo ambaye performance bora sana msimu juzi, lakini pia una Steven Desse Mukwala, una Christian Leonel Ateba, una Edwin Balua. Kwa hiyo kimsingi Azam FC hii ambayo tunaitazama ni ya ambaye Nasr Sadun ndo anayeonekana anafanya vizuri sana kwa hivi sasa. Faisal Salum ni kama bado hajaanza kufanya kile ambacho alikuwa anakifanya katika season iliyopita. Mpaka sasa hivi hizi mechi ambazo Azam FC amecheza takriban mechi 4 akiwa na alama 8, badala ya kukusanya alama 12 ameweza kukusanya alama 8 na akiwa amefunga magoli 5 pekee katika michezo minne. Kwa hiyo unaweza ukaona safu ya ushambuliaji Azam FC katika michezo minne wamescore magoli 5, wastani wa alama, wastani wa goli moja katika kila mechi, moja point fulani katika kila mechi, wakati Simba michezo miwili wameweza kuscore magoli 7. Kwa hiyo unaweza ukaona eneo la Simba kwa msimu huu liko vizuri sana katika issue zima ya kuscore. Na kitu kingine kinachotuaminisha kwamba huu mchezo Simba inawezekana akachomoza na ushindi kirahisi sana, ukubwa wa uwanja wa New Amaan Complex, turn up ya wachezaji wa Simba ni kitu ambacho kinapelekea mchezo huo uweze kuwa bora zaidi kulingana na performance ya Azam FC ndani ya msimu huu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba prediction kubwa kwa Azam FC wana uwezekano mkubwa sana wa kuweza kupoteza huo mchezo kulingana na ubora wa Simba ambao wako nao kwa hivi sasa.